Okay, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Leo nataka kuzungumzia, nataka kutuma tahadhari kwa what members of ODM, wale ambaye wana believe in change, wale ambaye tulikuwa na Raila tangu jadi mpaka sasa, mpaka mwisho wake siku ile ambaye alilala pale Mbondo. Nataka kuelezea hivi, wakati ambao tunatembea na tunaona mambo, muelewe kwamba huyu ambaye tumewekewa kama chairperson, Madam Gladys Wanga is a con lady, na ni mtu ambaye anazunguka huko na huko akitafuta vile ambaye anaweza kuuza chama cha ODM. Tafadhali, chama ni chetu, tumetoka mbali na hatuwezi kuwa kama naiuza kama viazi ambaye imeoza. Tafadhali, chama cha ODM ni chama ambayo kilikuwa kitengenezwa na watu ambao wako na nia ya kupata change in their country, that's Kenya. Na ikakuwa tukaijenga na kupopularize mpaka ikafika kwa kwamba chama cha ODM ni kikubwa katika East and Central Africa, ambaye ilikuwa inakuja namba 3 tukiweka ANC, tukiweka chama kinaitwa CCM. ODM ilikuwa inakuja watatu. Sasa hii ODM ile ambayo ilikuwa inakuwa kwamba ukitaka kutembea kwa ukitaka kuungana na ODM ni lazima uwe juu yake, uwe iwe chini yako imekushikilia. Sasa inaenda kirequest igonga milango ya watu ambaye wale ambaye wanagonga saa hii ni chairperson ambaye tabia zake na mienendo yake kila mtu anaona kama is a mole of Ruto. Tafadhali tujihadhari, tuwe macho, iwe kama choma yetu isiuzwe kama viazi zimeoza ama machungwa ambayo yameoza. Tafadhali, hii ni yetu na tumejenga for that long, toka 2006 up to date, iwe kama hiyo chama kuuza kwa bei rahisi iwezekane. Kwa wale ambaye wanaweza kuelewa, waelewe hivi, chama kile ambaye kiko na mlengo wa Sifuna ndio chama kamili ya ODM. Kwa hivyo tafadhali, kama unataka kuelewa na uelewe. Ule ambaye atakaona kama nakosea, ole wake, kwa sababu siku baadaye utajionea na macho ya nyama. Asanteni.
Gladys Wanga ako na nguvu yote kwenye chama cha ODM, ako na nguvu yote.
Amini usiamini, ile iko naye ni jina ambaye tunaweza sema kwamba sasa hata ukimuuliza kama yuko na certificate, hayuko na certificate. Certificate inakaa na second general. Huyu ndio anahifadhi stakabadhi zote za chama. Kwa hivyo sasa wakati ambaye anapiga kelele, mimi nashindwa wewe unaongelelea nini? Kwa sababu ule ambaye tunajua kwamba anaweka stakabadhi cha chama, iwe ni Wiper, iwe ni ODM, iwe ni PNU, TNU, nini yote, hata ile chama yote, hata KANU, mwenye kuiweka stakabadhi ni Secretary General. Kwa hivyo hao ambao wanazunguka huko na kule, wachana nao. Hii ni kama ile ambayo imeandikwa kwenye Biblia Takatifu, ambayo wanasema wakati shetani aliulizwa na Mwenyezi Mungu, umetoka wapi? Akamwambia nazunguka huko na huko. Kwa hivyo hao ni wale wa kuzunguka huko na huko kama shetani. Na wanawachana nao tu. Hakuna haja ya kushinda ukibishana, kwa sababu wakati una anju na mtu ambaye hajielewi, pia hata watu watakuona kama hata wewe mwenyewe hujielewi. Kwa hivyo tafadhali, mimi nawaomba tafadhali, sina ubaya na sina chuki na mtu, na huyu mama sina ndambana na yeye, lakini kitu ya kwanza tabia zake anakaa kama tabedi, kwa sababu anaenda huko na huko, leo anaongea hii, kesho anaongea ile, na ile ambayo anaongelea ni mambo ya chama chetu. Haya anasahau kwamba ametupata hapo, akitoka siku zote ametupata pale. Kwa hivyo tuheshimu tu tafadhali, hatuna mambo mengi, tunasema tu tafadhali tuheshimiane, wacha sisi tuendelee na mambo zetu na chama zetu, tunaendelea mpaka tufike mahali tutakapofika. Nadhania kwamba mtu wote ambaye anaelewa mambo ya ODM na vile Raila alikuwa anakaa cha mkutano ya ODM bila tianga, sio si mkutano. Chama chetu tumejenga namna hiyo na mboma yetu tunakaa namna hiyo. Ni kama pilipili na muhindi. Chakula kwa muhindi kuwa na pilipili hata kama ni chai si makosa. Kwa hivyo sasa kwetu tear gas ni kama pilipili na muhindi. Chakula ya muhindi na pilipili. Sasa hiyo ni lazima iandamane. Kama muhindi utampatia chakula utampatia mpaka na pilipili. Kwa hivyo sasa sisi wenyewe tulikuwa na mkutano, ukiweka kama ile ambayo uliona Kakamega, ukaona Kitengela, hiyo ni kuweza na wakati wa hesabu hiyo mikutano yote ya Raila ulikuwa unaona tear gas. Na hata ikiwa ni peaceful, ni lazima uone askari wa tear gas amekuja hapo.
Kwa sababu wanajua hiyo ni obvious. Ni kama Royco mchuzi mix katika kasupu ya kwetu hapo katika mitaa yetu vile ambavyo tunaishi. Na hiyo haina matatizo yote. Kwa hivyo ukiona chama mambo watu ambao wanazunguka, wewe na kutahadharisha kama wenzangu wa ODM, tukae kuelewa ili tusije tukapangwa tuingizwe kwa box ambayo tutawezana naye. Kuna watu ambao wanazunguka huko wakitafuta vile ambayo atakajisave, ndio unasikia wanasema katika bread based. Hiyo bread based ni hao wenyewe wataweza mkate hao ambao wanakula wenyewe. Sisi tunahusika wapi na mambo ya bread based yenu? Hatuna haja naye wala hataki kujua imefika wapi. Mkitaka kumaliza mtae baki hole wenu, maana sisi hatuna maneno sisi.
Nina swali mheshimiwa. Tochi ilizima ama bado inawaka?